Aunty, kama mambo vipi?
Well,
Shwari, umependeza kwanza.
Thank you.
Umejisikiaje kwanza siku ya leo kuweza kualikwa na Harmonize kwenye iftari yake?
Ah, nimesikia faraja.
Okay.
Yeah.
Umelipokeaje ukiwa kama ni star, especially mtu maarufu unaweza kusema, na ni member ama familia ya WCB? Ni familia sasa. Siku labda unaona Harmonize anatangaza hii, labda uliwaza nini kwenye kichwa chako, labda like ulichukuliaje?
Niliwaza tu ni kwamba ni kitu ambacho ameamua kushirikiana na watu kwa jambo moja au lingine, kushare idea, let's say labda kama hizo za insurance na nini. Kwa hiyo niliwaza ni kitu kizuri ambacho ameamua kufanya.
Okay. Una dream labda kufanya kitu kama hiki like siku yote kabla mwezi haujaisha?
Hapana.
Okay. Sawa, tuzungumzie kwanza biashara zako aunty, naamini kuna biashara zingine. Kuna time ulitangazia perfumes. Sijajua imeenda wapi ile biashara body spray, yeah.
Body spray. Yeah. Iko na inaendelea kurun vizuri tu, na kama ni mfuatiliaji mzuri wa kazi zangu basi utakuwa unaona either kama sio kwenye page yangu basi utakuwa unaona hata unafahamu kitu ambacho kinaendelea kwangu, lakini sio kwamba hakipo, kipo na kinaendelea vizuri.
Okay.
Yeah.
Sawa, leo naona umekuja hapa kwenye iftari hii kubwa kabisa na nadhani Waislamu wengi wamefunga na Wakristo pia vile. Sijui uko kama umefunga au kufunga una matatizo binafsi, right?
Hapana, sikufunga. Yeah. Yes.
Okay, sawa. Labda aunty tuzungumzie hiki ama nilisema kwamba nikikutana lazima nitakuuliza na wewe kwanza. Hongera kwanza kwa mtoto wako kwa sababu amezaliwa siku za hivi karibuni. Ni juzi ilikuwa birthday yake.
Yes.
Moment na sherehe ambayo ilivyokuwa ulionaje, like watu walivyo show love? Nimeona mastaa wengi sana wameweza kushare, akina Wema, akina Hamisa.
Yeah. Nilisikia faraja na sio kitu cha kusema kwamba eti ni kigeni, ni kitu ambacho kinatokea kila siku, lakini mtoto anavyoendelea kukua kila siku unamuona mpya. Kwa hiyo nilijisikia raha sana kuona mwanangu anatimiza 4 years.
Okay. Hivi labda una dream ya mwanao aje kuwa nani like?
Hapana, sijawahi kuwaza na sitaki kuwaza hivyo, nataka yeye mwenyewe aje achague nini anataka.
Okay. Kwa wanavyocheza sasa hivi like unaweza kumuona maybe ana dalili ya kuwa mwigizaji, ana dalili ya kuwa kufanya nini?
I think atakuwa na kipaji tofauti kwa sababu kila anavyokuwa mtoto unajua anakuonyesha vitu vipya. Kwa hiyo kila siku anaonyesha vitu tofauti. So kiukweli sijajua exactly kwamba ataenda kwa upande gani.
Ikitokea mwanao akaja kuwa mwigizaji, kitu gani utapenda afanye?
Sitapenda awe mwigizaji pia.
Hutaki kabisa. Alafu by the way, sijui ni kwa nini, kwa sababu hata wasanii wengine wanaomba muziki nikutana nao wanasema wapende watoto wao waje kufanya kazi zao, especially kuimba muziki, na wewe ni mwigizaji na hutaki. Ni kwa nini?
Mi binafsi naona kama career yangu ni career ambayo sometimes inanipa matatizo, inanishushia heshima, japokuwa kwa upande wangu mwenyewe nakuwa naona niko right, lakini jamii sometimes inakuchukulia tofauti. So I don't know kama mbele itakuja kuchange, lakini sipendi ije kwamba mazingira ambayo naishi mimi sasa hivi na mtoto wangu aje aishi hivyo. So ndio maana sitamani.
Okay.
Yeah.
Jamii imekuwa na shughuli tofauti, nafikiri labda ni kutokana na lifestyle au pengine watu wamekuwa hawaelewi.
No, nadhani kutokana na lifestyle ambazo wasanii wameziendeleza, kwa hiyo jamii pia inatuchukulia humo humo.
Okay.
Yeah.
Maisha ya social media labda kwako wewe yanakuathiri kitu kiasi gani?
Yameanza kuniathiri sasa hivi kiukweli. Mwanzo sikuwa naona athari yoyote. Sasa hivi imekuwa ni kitu ambacho Kuki anajua kuingia YouTube. Kuki anajua kuingia sehemu akaangalia hiki na kile.
What?
Yes, of course anajua.
Kweli? Oh.
So sasa nikiona vile naogopa. Leo anaingia YouTube anaandika katuni, anaangalia katuni. Lakini what if kesho akiingia YouTube akaandika jina la mamake afu akakuta kitu kibaya. So nimekuwa muoga, nimekuwa na hofia sana katika hali hiyo.
Okay.
Ndio maana najikuta I'm not happy na usanii tena.
Na hakuna namna unaweza kumzuia asifuatane na masuala ya teknolojia.
Namna ipo, lakini naona kama nitamkosesha mtoto uhuru. Cha msingi ni mimi kuwa makini na kile ninachokifanya na sio kumzuia mtoto asione. Anaweza asione kwenye simu, akaja akaona kwenye magazeti, akaona kwenye nini, kwenye magazeti pia nitamzuia mtoto akipita asione magazeti. So ni kitu ambacho hakiwezekani. So ni hivyo tu.
Kwa maisha yako unayoishi na ukiwa kama mama, pengine kuna changamoto gani, challenge gani ambayo sana ina challenge especially kwenye masuala ya malezi?
Mtoto wangu tu akiumwa anakuwa very very yani stressed, yani nakosa amani kabisa. That's it.
Ushawahi kutamani like kuongeza mtoto mwingine baada ya Kuki?
Kila siku of course.
Hakika ukiwa unawishi wa nani?
Na wish niwe na watoto wa kike wote.
Okay. Sawa. Kuna vitu vingi ambavyo mlikuwa mnaendelea especially siku ya birthday. Ulionekana peke yako like mzazi mwenzako Mose Iyobo hakuonekana. Hii ni kwa nini?
You never know, kwa sababu Mose ni mtu ambaye anafanya kazi na katika kazi zake hazina kusema kwamba Labda leo anaweza asiwepo kwa sababu hii, au anaweza asiende kazini kwa sababu birthday ya mtoto. Kwa hiyo hatuwezi kustopisha vitu vyote ili tu tusherehekee birthday. So anaweza akawa alikuwa kazini, anaweza akawa alikuwa na emergency, you never know. So wewe ukikutana naye muulize, lakini mimi binafsi naamini kwamba alibanwa.
Okay.
Yes.
Wow, Auntie ni miongoni mwa watu ambaye by the way yuko straight, anapendaga sana kuongea vitu very open.
Yeah.
Na napenda hicho kitu. Kuna vitu ambavyo vimekuwa vinaendelea especially social media. Kuna jamaa walikuwa wanamshare hapa. Mimi nikafikiri labda ni project, lakini watu wakawa wanaenda mbali like pengine nimeachana na Mose, uko na mahusiano mapya. Labda hili likoje na unalipokeaje?
Nitalipokea vipi na kati mimi ndo nilopost? Kwa hiyo mimi ndo ninajua. Thank you.
Kwanza, is it true, Auntie? La mwisho basi. La mwisho. Auntie, no, la mwisho. No, la mwisho, Auntie. No, la mwisho, la mwisho.
Tayari mimi. Aha.
Is it true kwamba bado mko na Mose? Eh?
Bwana.
Usiondoke kwanza, mimi nataka.
Auntie, sorry.
Bwana, a basi.
Auntie. No, cha mwisho tu. Just
Niambie baby. Vipi?
you
Niko na huyu hapa sasa hivi.
Njoo tuongee mara moja.
Wewe waonyeshe.
Njoo basi tuongee mara moja.
Auntie. Okay, njoo sasa.
Dada, mwanangu, naomba nimalizane naye, nina shida naye.
Sorry, no, la mwisho auntie, mimi nijibu tu moja afu
Yaani nimemsubiria muda mrefu.
Ngoja basi, ngoja tumalize na huyu.
All right guys, auntie anashindwa kufunguka jamani. So nafahamu tumekuwa tukiongea sana habari za auntie na Mose Iyobo kupigana chini, na tushaongea hizo habari sana habari za hizi. So nikasema leo nikutana na auntie maybe nimuulize, umeona? Lakini by then nikaona umeona something is not right, something is not right somewhere. Au sio? So let's wait kama tukubali kulizungumza. Stay with me, right?
Bye baby.
Auntie.
Ah, wewe.
All right guys, jiongeze afu utabaki na majibu yako, au sio? Nadhani muone auntie mwenyewe.